Wimbo wa Mediocre wa mwanamuziki Alikiba ambao umetoka siku ya leo ni gumzo sana kutokana na mistari ambayo imeimbwa humo na mwanamuziki Alikiba. Na mfalme wa muziki wa Bongo Flava amefunguka mara baada ya kuachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mediocre, ikiwa ni miezi mitatu imepita tangu alipoachia So Hot. Akizungumza na kipindi cha XXL siku ya leo Clouds FM, Kiba amesema idea ya wimbo huo ilikuja katika mizuka ya studio, ikiwa studio ilipigwa beat na akaona ngoja ajaribu kurap. Kila kitu nilichoimba kwenye Mediocre kina make sense, kila mtu amejibrandi na watu wamepokea vile ambavyo walimpokea. Sio kila mtu anaweza kuwa king, na wakati huu kumekuwa na mambo mengi ambayo to me naona kama mediocre hivi. Au ndio maneno ambayo Alikiba amefunguka. Anasema king huwa ni mmoja tu na hakuna wa kuchukua nafasi yake mpaka afe. Kila kitu alichoimba kwenye Mediocre kina make sense na kila mtu anajibrandi kivyake. Na wengi wamezungumzia track hiyo ni kama dongo kwenda kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kutokana na maneno ambayo yameimbwa humo, kusema kwamba king ni yeye, kusema kwamba watu wengine waji Mwambafai, alishakwenda Ulaya before yeye, na kama amemjibu Diamond kwenye remix ya All the Way Up remix ambayo anasema waambie dada zako Kariakoo waje Ulaya, na anamjibu kwamba Kariakoo nimeshaenda kitambo kabla hata wewe hauna dalili ya kutoka. Na kingine anasema kwamba mimi sichezi na dada zangu, nacheza na dada zako. Na kumbuka kwamba Alikiba alishafanya collab na Queen Darleen. Hizo ni comment za mashabiki kutoka mitandaoni kwamba ni wimbo kwamba ni kama diss track kwenda kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini wewe pia unaweza kuwa na sikio lako la tofauti, basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare.